Damu itamwagika, milioni 600 inarudi hapa Nyampulukano.
Na kutuma kama ushauri kama mbunge na kujua we ni makini, lakini na kutuma ukatuwakilishe kwamba bungeni ambao ni mafisadi wanaeleka wanakula pesa ya serikali wanatandikwa hata hadharani risasi. Sasa tutafika wapi?
Kwa kweli diwani wetu hatufai. Nasikitika kamati ya siasa hatoki kuongea. Ina maana mnalindana humo. Hatumtaki diwani, aondoke.
Sio tunakaa hapa mtakuja, lakini mimi sijui diwani wangu ni nani. Simjui kabisa. Hata misiba inapotokea huwa anaenda kwenye nyumba zilizopakwa rangi. Kama kwako huna nyumba yenye kupakwa rangi, humuoni.
Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Hizi ni hasira za wananchi ambazo zimetokea katika mkutano wa hadhara mbunge wa jimbo la Sengerema Hamis Tabasamu katika kata ya Nyampulukano halmashauri ya Sengerema mkoani Mwanza, wakipaza sauti zao kwa mbunge huyo kwa kumkataa diwani wa kata hiyo Amri Kahongo kutokana na kile walichodai anakwamisha maendeleo ya kata hiyo na kutumia vibaya madaraka yake, huku akihusishwa na kuhamisha miradi inayoletwa katika kata hiyo na kuipeleka kata jirani. Hii ni M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika mkutano wa hadhara mbunge wa jimbo la Sengerema Hamis Tabasamu kwa wananchi kutoa hasira zao kwa kumwelezea mbunge huyo juu ya diwani anachokifanya katika kata hiyo.
Ukienda shule ya msingi Mnadani mheshimiwa pale watoto wanakaa chini. Majitu mengine bana yanapigwa hata risasi kwa kweli. Bilioni mia ngapi? I say.
Kero yangu ni kwamba tumepokonywa milioni 600, tumepokonywa milioni 600 ambazo zilikuwa zimeletwa kwa ajili ya ujenzi wa sekondari, wakachota watu wakazipeleka kata ya Misheni. Ni kwa nini tunaonewa Nyampulukano? Nyampulukano tumenyang'anywa sekondari ya Nyampulukano. Nyampulukano tumenyang'anywa stendi. Nyampulukano tumenyang'anywa shule. Kila siku Nyampulukano tumenyang'anywa milioni 600 tumenyang'anywa. Mheshimiwa, ilani ya CCM ya mwaka 2010, 15 na 20 na 25 inasema kwamba kila kata iwe na sekondari wananchi, kila kata iwe na zahanati. Leo milioni 600 zinapokonyolewa kwa sababu eti hatuna eneo. Napenda nitoe barua kuiambia serikali na hiki kinachoendelea. Halafu kwa nini milioni 600 zimechukuliwa bila kuwauliza wananchi, bila kuwauliza sisi wenyeji wa Sengerema, jiografia ya Sengerema? Mbunge nasoma hii kwa masikitiko makubwa. Kuhusu wananchi katika kata ya Nyampulukano kuruhusiwa kujenga sekondari katika kata yao. Naomba kurejea kwenye mada tajwa hapo juu. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Sengerema pamoja na wajumbe wa CMT, wananchi ninaposema CMT, hawa ni wataalamu wote wa wilaya ya Sengerema. Ndio maana ya CMT, wataalamu wote. Ndio maana wanachanganyikiwa, wengine wanakuja wanasema hatuna eneo, lakini hao ni wataalamu wote. Walithibitisha tarehe 18 ya mwezi wa 5 2020 walitembelea eneo linalokusudiwa kujengwa sekondari katika kata ya Nyampulukano. Lengo la ziara hii ilikuwa ni kuona na kujiridhisha kama eneo hili linafaa kwa ujenzi wa miundombinu muhimu katika shule ya sekondari. Wajumbe waliridhika na eneo lililotengwa na waliafiki kwamba linajitosheleza kwa ujenzi wa miundombinu muhimu inayohitajika katika shule ya sekondari. Kwa barua hii mnaruhusiwa kuanza ujenzi kwa sekondari katika kata ya Nyampulukano kwa kuhamasisha wananchi wote kushiriki katika ujenzi wa sekondari katika kata ya Nyampulukano. Jamani, serikali tumewakosea nini ndugu zangu? Tumewakosea nini? Naomba nitoe photocopy kwa uongozi wa serikali yote, na wewe nitakupa. Na wewe nitakupa. Taarifa hii imethibitishwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, mtendaji alikuwa ni Magesa Boniface Mafuru, mkurugenzi wa wilaya ya Sengerema, nakala mkuu wa wilaya ya Sengerema, sanduku la posta 79 Sengerema, mkaguzi mkuu wa shule Sengerema, sanduku la posta 2029 Sengerema. Mheshimiwa diwani, sahihi, muhuri, kila kitu kinakubalika. Leo milioni 600 mbunge sitakuelewa. Milioni 600 ikienda pamoja na juhudi hizi. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya DM, sitakuelewa, tutapambana. Milioni 600 ikienda hizi, hakika damu itamwagika. Milioni 600 inarudi hapa Nyampulukano.
Wananchi, anayotutendea sio mema, atoke kabisa.
Hebu mpe mama huyu mic.
Kwa majina naitwa Johari Ramadhani. Kwa kweli diwani wetu hatufai. Nasikitika kamati ya siasa hatoki kuongea. Ina maana mnalindana humo? Hatumtaki diwani, aondoke.
Sofia Zakaria, yani hata vikao hajagi, hata misiba ikitokea kwenye zengo au kwenye kata yake huwaga hahudhurii. Tunamuonaga muani peke yake.
Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata, lakini mara nyingi diwani wetu ana uzuru, lakini uzuru huo katibu na mwenyekiti wa kata ndio wahusika wakuu. Wao ndio wanaojua, kwa sababu sheria katiba inasema mtu asipohudhuria kikao mara tatu huyo anafanya nini? Anajitoa. Lakini wengine kina sisi tukisema hatuhudhurii wanatutishia kwenye kamati ya maadili. Diwani anaogopwa. Na sasa hivi pale hawanyooshi mkono, wanasema wao ni kiongozi. Hivi utaongoza kitu ambacho hakiongozeki?
Sisi tunakaa hapa mtakuja, lakini mimi sijui diwani wangu ni nani. Simjui kabisa. Leo hii ndio maana nimesikia jina la Kahogo. Unaona, hata misiba inapotokea huwa anaenda kwenye nyumba zilizopakwa rangi. Kama kwako huna nyumba yenye kupakwa rangi, humuoni. Asante sana.
Hiki chama jamani ni kikubwa. Huwa hiki chama, ukubwa wa Chama cha Mapinduzi ndio huu. Yaani kwenye kokoro la Chama cha Mapinduzi huwa linakuja hata na konokono. Hii na yenyewe ni konokono. Yaani imeletwa kwenye kokoro hii, hatuna jinsi. Sasa yeye hiyo konokono itakaa tu pembeni, wala msiwe na wasiwasi. Malalamiko mengi sana analalamikiwa mheshimiwa diwani. Wananchi wangapi mnasema diwani hatoshi katika kata hii? Naomba mikono yenu kama mnaona diwani anafaa, semeni. Wananchi wangapi mnaona diwani hafai katika kata hii? Nyosheni mikono mimi nione. Kwa hiyo nyinyi watu wa meza, nyinyi mnaona anafaa huyu diwani huyu? Wewe mwenyekiti wa mtaa, huyu diwani anakufaa wewe? Sasa unakaa wewe ndio uliyeleta diwani huyu, alafu mnataka kuja kunisumbua mimi. Wananchi, ninachotaka kuambieni wananchi, nyinyi mna haki ya kwenda kwenye ofisi ya CCM ya kata. Kama diwani anaonekana ni kikwazo cha maendeleo kwenye kata hii, mimi mwenyewe kama mbunge nakiambia chama changu kilichomteua mimi kuwa mbunge, huyu diwani ni jambazi, hafai kuwa katika kata hii. Hana sifa ya kuwa mwakilishi wa wananchi. Huyu diwani Kahogo hana sifa ya kuwa diwani katika kata hii ya Nyampulukano. Kila mradi unaokuja diwani anaiba pesa zenu. Mimi mwenyewe kama mbunge nimetoa tofali 3,000 za kujenga choo shule ya msingi Sengerema. Nikatoa na mchango wangu wa shilingi milioni 1. Milioni 1 imekwenda kujenga pale, akaenda kuweka kwenye akaunti yake. Tofali 3,000, tofali 2,000 kazipeleka shuleni, tofali 1,000 akaenda kujenga uzio wa nyumbani kwake. Sasa huyu ni diwani, ana sifa ya kuwa diwani? Nimekwenda kwa mkurugenzi, waziri kaja hapa wa TAMISEMI, Mheshimiwa Ummy Mwalimu kamwelekeza mkurugenzi, toa shilingi milioni 12,500,000 wamalizie choo cha shule ya msingi Sengerema. Mheshimiwa diwani kachukua zile pesa na mtendaji wa kata wakazihamisha kwenye akaunti ya serikali, wakaenda kuweka kwenye akaunti ya diwani. Haya mambo, huyu diwani ana sifa ya kuwa diwani? Haya, diwani inakuja shule hii sasa hivi kujenga hapa, tumekuja kujenga hapa shule, shule ije ijengwe hapa, anaihamishia kata nyingine. Lakini nawahakikishieni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan aliyetoa pesa hizi amesikiliza kilio chenu. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ni msikivu, hii shule haiwezi kuhama. Tunaye mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Adam Malima, ni muelewa sana, hawezi kukubali upuuzi huu.